Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hussein Adam Jali, lakini pia mimi ni mwalimu wa shule za Usalama. Mashindano kwa kweli alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu yamekamilika vizuri, na alhamdulillah pia niwape pongezi kamati na watu wote waliohudhuria. Ila kuna kitu tu ambacho nimekiona katika mashindano na ni waase Waislamu, kuna matukio mengi ambayo huwa yanakuwa sio ya kheri kama haya, ambapo watu wakiambiwa saa 1 basi watu huanza kabla ya saa 1. Lakini leo kulikuwa kuna mvuto kidogo au udhaifu wa mahudhurio mwanzoni, kwa maana ya mpaka mashindano yamekuja kuanza saa 2 watu walichelewa kidogo, watu ni watu wanajifuta kwenye mambo ya kheri kama haya. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, mimi ni waase kwamba siku nyingine kwenye mambo muhimu kama haya basi tuwe tunawahi, na si kama ambavyo leo pia watu wamechelewa. Lakini alhamdulillah mpaka mwisho watu wamejaa. Na kwa watoto na wazazi, kwa watoto ambao hawajapata zawadi, mimi ningewaasa kwamba kitu walichonacho yule mtoto ambao ni Qur'ani, ambao baadaye au hata leo ina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kikubwa zaidi. Basi kusiwe na huzuni kwa wale ambao wameikosa zawadi siku ya leo. Mimi naamini Allah atawalipa zaidi na ndo mlipaji bora kuliko haya yote. Hizi zawadi ni kushajihisha na kuwapa tu morali watoto, lakini sio kwamba ndo malipo ya Qur'an. Qur'ani ina thamani sana kuliko kitu chochote, na hivyo ambavyo watoto wamepata ni vitu vidogo tu mbele ya thamani na ujira wa Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimehudhuria mashindano haya mazuri, nimejifunza, kuna vitu nimejifunza kibao jamani. Yaani wito wangu mkubwa kwa jamii, wito wangu mkubwa kwa jamii jamani, tujitahidi sana, tujitahidi sana na vijana wetu, binti zetu, kuwasomesha elimu ya dini ya Qur'ani, wamjue Mwenyezi Mungu. Kwanza kuna ufahari mtoto akijua Qur'ani. Wewe mwenyewe mzazi unajivunia, yani unasikia raha kwenye moyo wako. Kwa hiyo jamani, wazazi wenzangu, tuwafunze vijana wetu, mabinti zetu Qur'ani. Yani kuna kila umuhimu wa kujua Qur'ani, binti, kijana. Kwanza anakutambua wewe mzazi wake, baba yake, mama yake. Nadhani ni hayo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Karimu Ahmad Mputa, ni mzazi wa binti anayetambulika kwa jina la Sharifa Mputa. Napenda kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kwa kuweza kufanikisha mashindano ya Qur'ani yakawa yamemalizika kwa amani na salama. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia mashallah kwa kumjalia mwanangu kuweza kuwa mshindi wa kwanza katika juzu ya pili. Haina maana kwamba mtoto wa kwangu mimi ni bora zaidi kuliko wale wengine ambao tayari walishasoma katika mashindano haya ya Qur'ani, isipokuwa kilichotafutwa ni mshindi. Watoto wengi ni wako bora na wanasoma vizuri mashallah, ila kwa kuwa walikuwa wanahitaji kumpata mshindi, basi imepelekea mtoto wa kwangu mimi kuibuka kuwa ni mshindi. Lakini niombe ama nitoe angalizo katika hili ni kwamba wazazi wetu ama wazazi wenzangu ambao wenye watoto wao wanaohusika na haya mashindano ya Qur'ani, walioshiriki katika mashindano ya Qur'ani, wasivunjike moyo na wala wasiingiwe na ile hali ya huzuni kwa kuwa watoto wao hawakuweza kuingia katika mashindano haya ama hawakupata hizi nafasi ya kupata zawadi. Nikiwa na maana kwamba tukiwa tunafanya hivi itapelekea sisi kuondosha hasadi katika nafsi zetu, vijicho kwa watoto wetu, hatimaye tutakuwa tunakijenga kizazi kilichokuwa bora katika jamii yetu. Nasema hii ikiwa na maana kwamba lengo kuu la hawa viongozi wetu kuanzisha haya mashindano ya Qur'ani ni kujenga ama kuandaa hawa watoto, kuhamasisha waweze kuipenda Qur'ani, ikiwa ni mwongozo wao hapa duniani na kesho akhera, na hatimaye baadaye Allah akijalia basi tupate jamii iliyokuwa njema iliyotengemaa kimaadili ya Kiislamu na kuweza kuepukana haya mambo maovu yanayotokea katika jamii zetu. Hilo ndio lengo kuu. Haya mengine yanayotokea zawadi ni sehemu ya nini? Ya hamasa kwa watoto wetu ili waweze kuisoma Qur'an na waweze kuipenda pia kusoma Qur'an. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashindano ya leo alhamdulillah, Allah ameleta kheri, yamefana. Wito wangu kwa wazazi, tupeleke watoto madrasa wakajifunze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata jamii ya Kiislamu.
Masharifa, njoo nikuhoji kidogo basi dakika moja.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Hamisi Ali, ni Katibu wa vijana BAKWATA mkoa wa Dodoma, jumuiya hii ya vijana Juvikiba. Leo alhamdulillah tumepata kushiriki katika mashindano ya Hifdhul Quran nyanda za juu kusini ambayo yamefanyika katika mkoa huu wa Iringa. Nasi kama Juvikiba vijana mkoa wa Dodoma tumekuja kuungana na ndugu zetu hawa katika kushajihisha na kuienzi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawapongeza sana kwa maandalizi mazuri na ufanikishaji wa mashindano haya ya Qur'ani. Nasi pia tunawaunga mkono kwa mara nyingine tena na tena, tutakuja kushiriki na kuwasaidia hapa na pale namna gani tunaweza kufanikisha mashindano haya ya Hifdhul Qur'ani. Na shukrani za pekee kabisa ziende kwa mufti wetu wa Tanzania, Mufti Abubakar Zuberi bin Ali, kwa kuendelea kuwahamasisha walimu wa madrasa kuendelea kuwafundisha wanafunzi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo pia tumpongeze mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Suleiman Jafo, ameonyesha mfano wa kutosha kwa walimu wa madrasa kwa kuwapa zawadi hidaya ili waweze kuendelea kukienzi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa jitihada hizi. Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Fatma Abubakari, ni miongoni mwa watu wahudhuriaji wa mashindano ya mwaka huu ya 11. Kiukweli mashindano yalikuwa vizuri, watoto wamesoma vizuri mashallah. Na wito wangu kwa jamii, tuendelee kuhudhuria mashindano mengine inshallah, tuendelee kuwatia nguvu wasomaji pia kwa wingi wa watu. Ni hayo tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wapendwa, kwa hakika jambo hili la mashindano ya Qur'ani linapaswa liungwe mkono kwa nguvu na Waislamu wote, na wao wanahudhuria mashallah kama walivyohudhuria, lakini kwa kuwahi zaidi na kutoa ushirikiano mkubwa kwa walimu, maana yote unayoyaona ni ushirikiano baina ya walimu, wanafunzi na wazazi. Huu ndio ushirikiano muhimu sana. Na ukitaka kujua thamani ya elimu hii ya yetu ya dini, angalia Allah mwenyewe cheo chake ni mwalimu, kwa sababu Arrahmanu allama alquran, yeye Allah ndiye aliyefunza Qur'ani. Kwa hiyo yeye Allah ndiyo mwalimu wa asili wa Qur'ani. Alafu Jibril ambaye ni mkuu wa malaika wote, na yeye ni mwalimu, kwa sababu Allah amesema allamahu shadidul quwa, amemfunza huyu Mtume Muhammad, amefunzwa na yule malaika mwenye nguvu, yani Jibril. Lakini na yeye mwenyewe Mtume Muhammad na yeye vile vile ni mwalimu. Tunaona kwamba amekuja kwamba liyuallimuhumul kitaba wal hikma. Namaliza hivyo ndugu zangu, nendeni mkawathamini walimu wa Qur'ani na muithamini Qur'ani kwa namna mbalimbali, maana hiyo itajenga yakini ya watoto juu ya thamani ya Qur'ani. Bila kufanya hivyo, tukipuuza tangu mwalimu na mambo mengine, tutakuwa hatuipi hadhi Qur'ani ambacho ni Qur'anun Majid, Qur'anun Karim, Qur'anun Mubin. Kwa hivyo ni Al-Qur'an, ni Al-Qur'an al-Hakim min al-Hakim, Qur'an al-Majid min al-Majid, Qur'an al-Hakim min al-Hakim.